Mtaalamu mwenzangu, maanake na mimi mwenzenu jamani. Mimi ni mtaalamu wa maabara, naitwa Salum Seif Salum, ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Taifa SUZA. Kuna madaktari wetu hapa, wanafunzi na vijana ndo matunda yetu, tunashukuru. Kwa hiyo na mimi imenigusa ndugu zangu, maneno anasema Sheikh Saidi kafungua vitabu, lakini mwenyewe mheshimiwa kaonesha waqi, matokeo. Sote tunasemwa sisi, turudini nyoyo zetu, tujirekebishe, tunasemwa vibaya. Nakumbuka kuna mheshimiwa mmoja ilifika clip sijui kama kweli yake nini, akasema labda Zanzibari wana diploma za nini, lakini wana mashahada ya jeuri sijui nini. Kwa kweli kwa asili yetu ni ila kubwa sana. Hebu tubadilike. Dhima tulochukua kwa Mwenyezi Mungu ni nzito. Sheikh kasoma aya, man ahya nas fakaannama ahya nasa jamia, lakini kuna moja hajatuwekea, inaweka mizani, man qatala nasa vile vile ndio fakaannama qatala nasa jamia. Tuitizame, pepo iko karibu kwa kazi yetu, lakini kama hatukutekeleza hayo maadili tukafanya ule utu, kwa kweli tutakuja kushtukia tukwenda pabaya. Ndio maana tunakaa tunanasihiana, tuwe wasikivu, tutie nia, tubadilike inshallah, ili jamii itukubali, tuone sisi ni watu wa kuwapa faraja. Tutakuwa tayari inshallah. Asante, Allah atuwafikishe tuka istiqama. Tunashukuru kwa kuja kwako, tunafarijika na natumai wengine wakikuona basi pia wataona da, sasa mashehe wote wapo hapa, hebu tubadilike jamani, eh? Na vile vile mheshimiwa, nitapenda tuwatambulishe nini JAI, kituo kipya kilofunguliwa tawi la Kinyasini, nadhani wapo, sijui mnaweza kusimama tukaonekana. JAI Kinyasini. Kwa hivyo hawa wapo, kwa sababu kuna hospitali mpya ndio Kinyasini, tumekwenda tumezungumza nao, alhamdulillah, kina mama mashallah wako. Kwa hivyo tushirikiane nao. Na jana wametupokea wenzetu JAI mkoani na wakatuambia hamwezi kufika Chake, lazima twende mkoani. Tunashukuru tulipofika mkoani, madaktari wakatuchukua wakatutembeza hospitali, tukaweza kusalimiana na ndugu zetu, tukawa na simu. Kwa hivyo JAI mkoani, JAI mkoani naweza kusimama tukakuoneni. Ehe, wapo wengi, wanawake ndio wengi zaidi, lakini wanasema kila penye maendeleo basi nyuma yake wanawake wapo. Kwa kweli leo ingetosha kwamba tufikie hapa kwa ninapohisi mimi, kwa sababu yalizungumzwa, kila alozungumza kazungumza mazito, lakini kwa sababu tumewachukua mashehe wengine waje waseme na kuwarudisha kwamba waleta kwa ndege alafu tena tuwarudishe, bwana, mkutano umekwisha, itakuwa si vizuri. Nitawaomba nao japo nusu saa, dakika 25, kwa sababu hatutaki kuzidi saa 6:30. Pakiadhiniwa tumemaliza, tusiwatie watu, tufanye mambo kwa wepesi, au sio? Ili tukikualikeni mwakani mnajua kwamba tunakuja masaa matatu tumemaliza, au sio? Kwa hivyo nitaomba tumkaribishe shehe wetu hapa Othman Singa na sehemu ya tiba kwa mgonjwa. Hii ilikuwa ni kauli mbiu ya kongamano la mwanzo tulifanya, ambayo tulimwalika rais, lakini akawakilishwa na waziri wa afya ni Mheshimiwa Mazrui. Kongamano la pili likawa na nini, kauli mbiu malipo ya wema ni wema, haljazau ihsan ila ihsan. Hili mwenyewe rais alikuwepo Maruhubi, na kipindi kile alipandisha mishahara ya watendaji, ndio akasema malipo ya wema. Kwa hivyo likaa limekaa vizuri. Na la tatu tukasema sasa twende Pemba kwa ushauri wa Waziri Mazrui, ndio maana tukaja mara hii.
Na akakubali kusafiri yeye kuja na mkuu wa mkoa akatunga mkono. Hapa ilikuwa kiapo chako ni ahadi, ndio kwa Mola wako. Utaona huu ni ujumbe ambao tunajaribu kukumbushana na kukumbushana. Jamani, tuna dhima kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hichi cha nne leo, yani katika kongamano hili, kauli mbiu yetu ni huruma na upendo uwe kwa vitendo. Nadhani yote yanaendana leo, kwa sababu zile experience tunazoziona kule ndio tunaziundia zile kauli mbiu ili tupate kutanaba. Kwa hivyo tumemwalika mhadhiri wetu huyu Sheikh Othman Sika kutoka bara Tanzania bara. Wasifu yake yeye ni mkuu wa kitengo cha utoaji wa elimu mahakama ya kadhi katika Tanzania, katika BAKWATA, ndio ambaye huyu ni mkufunzi mstaafu wa International University of Africa Sudan, sasa hivi ni mstaafu. Kwa hivyo naye tumesema hebu Profesa njoo tusaidie na wewe utoe kalima. Kawaida tunakuwa na Sheikh Hassan bin Ahmed, ndio, lakini kwa sababu tulikuwa hatupendi tufanye makongamano katika kumi la mwisho, kusema ule kweli, lakini hili kidogo tulichelewa, tulipanga mwanzo, mambo hayakukaa vizuri mpaka wakubwa wetu walipotusaidia tukaweza kulifanya hili. Kwa hivyo mara nyingi tunataka kufanya kumi la mwanzo, kwa hivyo ndio ikiangukia mtatusamehe. Kwa hivyo huyu tumemwalika naye ili aje atoe kalima na kuomba Sheikh tafadhali pale pale mbele.
Ndugu zangu, huruma ni tabia muhimu sana kwa muumini wa dini ya Kiislamu. Na ukitaka kujua kwamba huruma ni tabia muhimu, kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa yake ya kwanza baada ya jina lake kuu, unaposema bismillah tunamalizia nini? Arrahmani Arrahim. Arrahmani maana yake ni arrahmatul wasi'a, ni rehma pana ambazo zinamgusa anayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na asiyefanya nini? Asiyemwamini. Lakini pia ukiangalia ndani ya Qur'an, neno huruma, neno rahma limetajwa mara 268 kwa maana tofauti tofauti. Neno huruma au rahma limetajwa mara mia ngapi? 200 na ngapi? Hivi Mwenyezi Mungu amelitaja bure bure? Hapana. Mara 268 sio bure bure. Ndani ya rahma kuna maisha ya wanadamu. Kwa hiyo rahma ni sifa katika sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini rahma kwa upande mwingine ndiyo msingi wa imani. Rahma ndiyo msingi wa nini? Wa imani. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa hadithi iliyopokelewa na Abu Musa al-Ash'ari, amesema lan tadkhulul janna, hamtoingia peponi hatta turahimu, mpaka muoneane huruma. Akatokea sahaba akamwambia, ya Rasulullah, kulluna rahimun, mjumbe Allah subhanahu wa ta'ala, sisi wote tuna huruma. Mtume akamwambia, laisa birahmati ahadikum li sahibi, sio huruma ya mtu kumuonea huruma mkewe, kumuonea huruma mtoto wake, kumuonea huruma mume wake, kumuonea huruma mdogo wake, walakinahu rahmatul amma, lakini ni huruma ya wale watu wengine wa kawaida ambao hawana mahusiano na wewe. Ni wazi kuwa akija katika hospitali ndugu yako utahangaika, utaenda mpaka kwa bosi wako kuhakikisha kwamba ndugu yako, mtoto wako, mume wako, mkeo anapata huduma anazostahili. Sasa tunamzungumzia mtu ambaye hana mahusiano na wewe. Ndio maana Mtume akasema wa innama rahmatu al'am, ni kuwaonea huruma wale watu wa nini? Wa kawaida wale.
Kwa tunakuta hapa katika jumla ya masharti ambayo kwayo mtu ataingia peponi ni kuwa na nini? Na sisi ambao tunafanya ashraful mihna, tunafanya kazi kubwa ya udaktari katika sheria ya Kiislamu, ukisoma vitabu vyetu vinakuambia kuwa hakuna elimu tukufu baada ya ilma alhalali wal haram, baada ya elimu ya halali na haram kama ilmu tibb. Hakuna. Na ndio maana al-Imam Shafi alayhi rahmatullah katika kitabu alichokitunga Fakhruddin Ar-Razi akasema kwamba al-Imam Shafi amekutikana akilaumu kwa kusema dhayau thuluth al-ilmi, Waislamu tumepoteza theluthi ya elimu. Theluthi ya nini? Na theluthi ya elimu ni nini? Ilmu tibbi. Elimu ya nini? Ya udaktari, elimu ya kuangalia wagonjwa. Na ndio maana wasomi waliotangulia katika viongozi wetu wa dini, kwa mfano Ibn Rushd alisoma ilmu al-halali wal haram, akaja kusoma elimu ya nini? Ya tiba. Ana kitabu kinachoitwa Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid katika comparative fiqh, katika fiqh ambayo ni comparative ya madhhab tofauti tofauti. Lakini vile vile ana kitabu kinachoitwa Qanunu Tibbi, kwa maana Canons of Medicine or Principles of Medicine, kanuni za nini? Za utabibu. Tumeelewana jamani? Kwa hapa sisi wadau wa afya tuna elimu kubwa ambayo elimu hii ili ifanye kazi yake inavyostahili lazima iambatane na nini? Na nini? Na huruma. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha huruma ndiyo kila kitu, akasema man la yarham la yurham, asiyekuwa na huruma hata hurumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asiyekuwa na huruma Mwenyezi Mungu atafanya nini? Kabisa kabisa. Arrahimuna yarhamuhumullah, wenye huruma Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini? Kinyume chake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ab'adu nnasi min Allahi alqalbul qasi, mtu ambaye yuko mbali kabisa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ule ambaye moyo wake msusuavu. Anaweza akamuona mgonjwa anahitaji kitu fulani akamwacha kwa sababu hana mahusiano naye au hajapokea kutoka kwake rushwa. Ab'adu nnasi min Allah, mtu ambaye atakuwa mbali kabisa kabisa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alqalbul qasi. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawawekea watu ambao hawajali mahitaji ya wanyonge, hawajali mahitaji ya wagonjwa, akasema kwa ghadhabu ndani ya Qur'an, wailul lilqasiyati qulub, adhabu kali itawapata wale ambao mioyo yao ni migumu. Adhabu kali. Na wailun kama ilivyokuja katika wailul lilmutaffifin, wailun ni wadi fi jahannam, ni jangwa ambao lipo katika moto wa jahannam. Qasia qulub, watu ambao mioyo yao migumu, upate huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, kauli mbiu yetu neno la kwanza ni nini? Huruma. Tunatakiwa ndugu zangu tuwe na huruma kwa kina nani? Kwa wagonjwa. Na huruma ukiangalia katika maana yake ya kilugha, translation yake kilugha, ni riqatun fil qalb, ni ulaini wa moyo, wa lutfun fil kalam, na ulaini katika nini? Katika maneno. Lugha, language. Alizungumza mkuu wa mkoa, language peke yake. Yaani kuna mtu akizungumza maneno, wenzangu wanaume, kama una ngili basi ngili ya pili inaanza. Kama una ngili, ngili ya pili inafanya nini? Lugha chafu sio maisha ya Muislamu, sio maisha ya muumini. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wenzake wamesalimika na ulimi wake. Na ndio maana katika jumla ya mambo ambayo yana thawabu nyingi, yana fadhila nyingi katika dini ya Kiislamu ni kwamba tunaambiwa sururun tudkhiluhu fi qalbi mu'mini, ni ile faraja unayoingiza katika moyo wa nani? Muumini. Unamwambia Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia utapona. Unampa ile lugha ya kumpa nini? Tumaini. Maisha yetu sisi Waislamu ni matumaini. Alfaalul hasan. Mtume anasema wayujibuni alfaalul hasan, ninafurahishwa na lugha nzuri, positive language. Maswahaba wakamuuliza lugha nzuri ni ipi? Mtume akasema alkalimatu tayyiba yasma'uha mu'minun, ni lugha nzuri ambayo muumini ataitumia kumwambia muumini. Tunafeli wapi Waislamu? Asilimia 99, 98 wakina nani? Uislamu. Uislamu unatutaka hivi. Maana yake ni nini? Bainana wa baina alislami masafatun dhakhma, kati yetu sisi na Uislamu kuna gepu moja kubwa sana, kwa sababu reality haireflect mafundisho ya nini? Elimu. Muumini ana huruma, muumini ana lugha nzuri, muumini anatia matumaini. Neno la pili nikae, manake mkuu wa mkoa akazungumza kwa upana, akazungumzia reality. Upendo. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu, hatuamini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake kile ambacho ana. Wewe utapenda utakapokuwa umeletwa hospitali nesi ya kunyali, Utapenda? Huwezi kupenda. Umepelekwa hospitali, una tumbo mjamzito, unataka kujifungua, unamwambia mwenzako maneno ambayo unasumbua sumbua nini bwana? Ungekuwa unataka usingebeba ujauzito wenyewe. Si ndo maneno haya au sio jamani? Ndo maneno haya. Wakina mama anacheka kwa sababu anajua. Sio lugha ambayo muumini ataitumia kwa nani? La yu'minu ahadukum, haitokamilika imani ya yoyote mmoja wenu hata yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu ma yuhibbu li nafsi, chochote kile ambacho nafsi yake inafanya nini? Napenda kea, fanyie kea ndugu yako nani? Muislamu. Napenda lugha nzuri, napenda kadha kadha, fanyie lolote ambalo nafsi yako hailipendi, usifanye nini? Lakini kibaya zaidi, kuna viapo. Kuna nini? Achilia mbali taaluma. Taaluma inakutaka kadha kadha. Kuna kiapo ambacho wewe unaweza ukahisi kama kiapo kile unaingia na serikali au unaingia na kadha, lakini kile kiapo unaingia na tena unaenda kumtibu ni mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anamtaja kajitaja yeye. Katika hadithi al-Qudsi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema maridtu falam ta'udni. Mwanadamu atamwambia siku ya Kiyama, mwanadamu, mimi Mola wako niliumwa hukuja kunitembelea. Mwanadamu atasema kaifa a'uduka wa anta rabbu, kutembelea wewe vipi wakati wewe ndo mlezi wa walimwengu wote? Mwenyezi Mungu atamwambia binadamu kuwa ama alimta anna abdi fulanan maridan falam ta'udhu, hivi ukujua kuwa mja wangu fulani ni mgonjwa ukwenda kumtembelea? Ama alimta law annaka law udtahu, hivi ukutambua lau ungeenda kumtembelea, la wajadtani indahu, la wajadtani indahu, ungenikuta mimi niko pale kwa yule mgonjwa, niko pale mahala alipo mgonjwa yupo nani? Ni mahala pa kufanya masala. Najaribu kuonyesha na kuamsha hisia zilizolala za watu ya kuwa wajibu tuliokuwa nao ni mkubwa na yule mgonjwa ni mkubwa. La wajadtani. Na ndio maana baadhi ya wasomi wakasema kwa hadithi hii tunasema kwamba katika jumla ya watu ambao wakiomba dua zao kumwombea mtu zuri au ubaya, hilo dua linaenda. Wakasema mgonjwa akikaa akasikitika akanyoosha mikono yake kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema la wajadtani indahu, ungenikuta kwa nani? Manake akisema anazungumza na nani? Moja kwa moja. Kwa ndugu zangu, tuna kazi kubwa, huruma na upendo kwa vitendo. Hii wallahi, hii maudhui kauli mbiu ilikuwa inatakiwa iandikiwe kitabu kizima,
Lakini kwa nini tumesema mpaka wengine waje wa madrasa na wa kawaida? Pengine wana watoto wao wanasoma udaktari, ndio, pengine wana ndugu zao, wana maswahiba zao, wafate wakawasimulie haya lo yapata, wafikishie ujumbe, ndo lengo. Kwa hivyo tunaendelea kunasihiana, kwa sababu dini ni nini? Nasiha. Tubadilike.
Afya ya ibada ina priority kuliko afya ya kiwiliwili. Afya ya kiwiliwili ina kipaumbele kabla afya ya ibada. Na ndio maana basi hata katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tizameni mtu ambaye bila dharura atafungua, hukumu yake ni nini? Lakini mgonjwa akaambiwa fi ayami ukhra, katika siku nyingine. Kwa hivyo hiyo kaida ipo, haidhuru si kaida kama ni principle, lakini ni maneno mazito. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuja masahaba kutafuta mwongozo, akamwambia Rasulullah, tuombe dua gani ambayo ni nzuri kuliko zote, zitakuwa ni comprehensive, shamilun mani'un. Hakupewa dua kwamba itoke hapa mpaka mkoani au wete. The shortest and fattest ni sallallahu al-afwa wal afia. Allahu akbar. Dini hii tamu, dini hii ni nzuri, ni momentous program. Tatizo letu hatukai tukatafakari. Omba nini? Msamaha Mwenyezi Mungu, ushafanikiwa. La pili, afya. Wale masahaba wakaona, hadithi kaipokea Bwana Anas, tuambie, labda akaona Mtume sala imemtoka ale wataka nyingine. Mtume sala akasema hiyo hiyo dua hiyo, na hasa katika mwezi wa Ramadhani na hasa katika Lailatul Qadr. Bila afya sisi tuna maisha? Bila afya tutakuwepo hapa? Na ndio aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoitaja katika sura Al-Maida, waman qatala an-nasa fakaannama qatala an-nasa jami'an waman ahyaha. Na madaktari ndio nafasi yao, na mwenye mtu kumwezesha akamwachia uhai aendelee nao, fakaannama ahya an-nasa jami'an. Madaktari mshahara ni nyongeza, lakini mshahara mkubwa ni siku ya Kiyama, siku nzito. Madaktari wafanye kwa ajili kama ni ibada, bali ni ibada. Subhanallah. Je, tunajua kwamba udaktari na utabibu ni kazi ya masahaba? Mimi mtoto wangu mmoja katika watoto wangu nimemwita Rufaida. Haiwezekani daktari wa Kiislamu asimjue Bibi Rufaida binti Saad al-Aslamia, ambaye kwamba ndiye jaraha na mumaridha mkubwa kabisa, tena alomtibu mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumshughulikia Bibi Rufaida. Wa kwanza mumaridha, kabla ya kuweko nursing, tayari wakati wa masahaba unasi upo, operation upo. Fi jihad la nastaghni an at-tibb wat-tatbib wal-ilaj. Kwa hivyo tunawapongeza na tutamani kila nyumba, kila kaya awepo daktari. Ndugu Waislamu, kwa hakika suala la afya tukilitizama ni suala uzito wake na fadhila zake zimetajwa hapa. Tunamjua Avicenna ni mwalimu wa walimu wa madaktari, tajwa hapa, na mpaka leo licha ya kwamba elimu hii medical science imekuwa pana, lakini reference ni kitabu kilichotajwa ambacho ni hazina yetu. Kwa hivyo tulichukulie hili, lakini tutibu matibabu plus behavior plus morals is equal to what? Equation yake hiyo Peke yake ni dawa. Ndio maana tukataka na sisi tuonekane kwamba inatuhusu. Kwa kweli mimi nampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na nimepata faraja sana katika maneno yake ya uwazi na ukweli. Mwenyezi Mungu amlipe kheri. Kasema kitu kwa dhati, si kisiasa. Kasema kibinadamu. Nilikuwa namshangaa shangaa kwa mheshimiwa, anasema mpaka anakwenda moja kwa moja. Kwa hivyo tuna fursa ya kuichukua fursa hii ya kushirikiana na jumuiya na taasisi kama hii kwa hali na mali. Haiwezekani daktari awe hana maadili ataweza kuponyesha. Hebu tujiulize kwa nini? Je, tunajua hukumu ya uzembe katika daktari? Siri wanaijua madaktari, lakini wakikaa peke yao wakijadiliana husema tushaua leo, lakini yaishia hapa hapa. Kumradhini jamani, madaktari tunawahitajia lakini wanakaa, lakini tunajua hukumu yake, kutokuua, kuua bila kukusudia, lakini kwa uzembe. Leo si siku ya kwenda deep katika hili, lakini hatari yake hivyo, mtu ashakosea, toba yake shahraini mutatabiaini, afunge miezi miwili mfululizo, kafara, sio fidia. Fidia kiasi gani? Ngamia 100, kila ngamia mmoja kiasi gani? Au dinari 1000. Utaingia peponi tena bila hisabu. Maisha mtu anakuja mtu mzima anaona haya, anaona aibu, anakumbana na daktari wa kike kijana mdogo, halafu anamkemea na kumkaripia. Ugonjwa juu ya ugonjwa na maradhi juu ya maradhi. Hili tulifikiri. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesifiwa kwa nini? Kwa maadili. Namalizia kwamba kuna uhusiano moja kwa moja baina ya maadili pamoja na hizi nguzo tano, 5 pillars, ambao wenzetu kule Uganda, Islamic Medical Association IMAU, walidevelop approach ya kupambana na maradhi kwa kutumia 5 pillars. Mfano wa sala zetu, vipi wewe ujikaribishe kwa Mwenyezi Mungu halafu uje patupu patupu katika nyanja za kila siku? Angalieni Mtume Shuaibu alipowataka jamii yake warekebishe tabia ya kukunja kunja, wakamwambia asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna au an naf'ala fi amwalina ma nasha. Kwa hivyo jamani, kwanza napongeza, pili naomba dua Mwenyezi Mungu atujalie jambo hili lisimame. Tuko tayari kwa hali na mali, na tusemeni sote jai jai, tuko tayari jai. Jazakumullah.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.